E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ile site yetu ya Pugu nao tuna gonga boxi kwa maana ya kwamba tuko kwenye zoezi la installation ya mbao ili kwa ajili ya kumwaga zege. Kwa hizo unazoziona ni mbao ambazo zinasukwa kwa sasa hivi, lakini msingi wetu kwenye level ya tofali za kulala umemalizika na muonekano wake ndio huo. Na niweze kutoa information japokuwa tunatoa updates kila siku vitu ambavyo tunafanya, lakini sio mbaya kwa sababu kila siku watu wapya wanaingia kwenye channel yangu, kwa hiyo ni vyema nitoe information kila hatua. Hapo unapopaona ni sitting room na unaingilia hapa, na hii yote unaiona ni sitting room. Ule ukuta wa nje kule ni ukuta wa barazani ambao umezunguka huko round unakuja mpaka huku. Hii yote ni baraza. Ile yote ni baraza na hautojengwa ule ukuta, ndio umeishia pale. Kwa ukuta utakaoonyuka ni ukuta huu wa ndani. Kwa hapa ninapoingia ni sitting room, lakini hii pembeni hapa ni master bedroom ambayo choo chake ni kile pale. Kwa hiyo nikiwa sitting room hapa, hii ni corridor ambayo itakayokuwa ina kikwapa fulani hivi ambacho kitakuwa kina njia. Hiyo hapo unaiona ni dining. Yaani kwa pembeni hapo kutakuwa kuna space ambayo itakuwa inampeleka mtu dining, lakini pia hapa pembeni nako kutakuwa kuna space ambayo itakuwa inampeleka mtu kwenye corridor ambayo itampa access ya kuweza kuingia kwenye vyumba ambavyo ukiwa hapa utakuwa na uwezo wa kuingia kwenye chumba hiki hapa. Hii ni room ya kwanza ambayo ni single, lakini pia hapa kuna chumba ambacho ni master bedroom ambayo ni kubwa tu, hata choo chake ukikitizama ni choo fulani. Hiki chote ni choo kuanzia kule mpaka huku ni choo, lakini pia hapa kuna toilet public. Hii unaiona ni toilet public ambayo ni toilet public fulani kubwa ya kutosha. Lakini pia ukiwa unarudi hapa kwenye hii corridor utakuwa na access ya kuweza kuingia kwenye hii master ambayo unapitia mlango wake utakuwa hapa. Kwa hiyo yote unayoiona ni master. Ukiitizama master bedroom kubwa ni kama ground fulani hivi. Hii ndiyo maana halisi ya master. Ukisikia master bedroom ndio hii, sio kimaster chako cha futi 9 kwa 10, sio futi 10 kwa 10. Hii ni zaidi ya 13 kwa 13. Ni master fulani imenyooka 13 kwa 14, ni master fulani kubwa ambayo ni kama ground fulani hivi. Lakini pia imeambatana na dressing room. Hiyo unaiona hapa ni dressing room. Hii ni dressing room ambayo kutakuwa kuna mlango hapa, lakini pia ile pale ndio choo chenyewe. Ndio sababu ya kuitwa master bedroom. Kwa hiyo ukiangalia kile choo ni kikubwa sana. Ni choo ambacho unaweza ukafanya chochote ndani. Na hii ndio master yenyewe. Lakini pia ukiwa unatoka hapa kutakuwa kuna uwazi ambapo ni dining nimesema. Kwa hiyo ukiwa hapa dining utakuwa na option pia ya kuweza kufika jikoni. Hili ni jiko. Hilo unaliona ni jiko ambalo lipo opposite na dining. Lakini pia pembeni ya jiko kushoto kwako kutakuwa kuna store ambayo ni hiyo hapo unayoiona. Alafu tunamaliza kabisa, huu ni mlango ambao ile ni baraza ya barazani, yani uwani. Kibaraza chake ni hiki hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa huku kote hili ni ua. Huku kote hili ni ua ambao mteja wangu eneo lake linaishia pale kwenye ule mti, kwenye yale matofali kule kuja hivi. Kwa hiyo huku pia nyuma ana uwezo wa kufanya chochote, na eneo lake la mbele linaishia kule kwenye ule mstimu. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo nyumba tumeiarrange vizuri, tumeiweka vizuri, tumeitenga mahali ambapo panapendeza. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration, na ukihitaji kufanya kazi na mimi unaweza ukanicheki kwa namba hizo hapo za WhatsApp, ukihitaji kunicheki WhatsApp. Lakini pia kama utahitaji kunicheki kwa simu ya kawaida unaweza ukanicheki pia kupitia namba hizo hapo za pembeni ambazo ni mwisho 48. Bwana, tupo Pugu, huku panaitwa Pugu Kajiungeni, kitu kama hicho nadhani. Hiyo ndo ramani yetu, full ramani hiyo hapo, isome vizuri. Ni ramani fulani imenyooka sana. Hapo nyumba haijasimama, lakini nadhani unaiona. Watu wanaotufuatilia kila siku wanaelewa ni wapi ambapo tumetoka na hii nyumba mpaka hapa ambapo tumepofikia. Nadhani watu wanaelewa. Hii ni Pugu, kule kwenye ule mlima unauona kule, ukipinduka tu kule upo Kisarawe. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration, tukutane tena wakati ujao.
Yao yao.